Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja kwa ndugu yangu Ramadhani na lengo la kuja hapa ni kumchukua na kumpeleka hospitalini. Ehe, nimchukue nimpeleke hospitalini. Na nilimpromise jana nitakuja na mapema, lakini kikubwa hasa ambacho alichoniambia Ramadhani, aniambia kitu kimoja, nimletee viatu vya kuvaa vya chini hivi. Viko madamu eh? Kaka. Test hivi. Niambia nataka hivi. Inaingia mguuni.
Mwenyewe imejaa hiyo.
Ndio hicho nataka, ndio maana nikachukua nani size kubwa hii. Hivi vinakuenea. Test na hivi hapa. Jitahidi sasa kuingiza. Nataka vi nani vizoee.
Karibu. Za asubuhi.
Salama.
Pita huko.
Tunamalizia kidogo afu unaingia mamangu. Ingia.
Ndio tulikuwa tunangoja.
Sawa, ngoja tumalizie kidogo. Hapa naingia.
Nitaenda kama iende.
Hivyo hivyo. Sasa inabidi hapa inabidi kizoee. Kikishazoea huko kwenye nani? Kwenye nani?
Kana yenyewe miguu yenyewe inauma.
Inauma. Pole. Naamini utakaa sawa tu. Mambo mengine.
Safi tu.
Sasa hivi tunaenda hospitalini, sawa? Kikubwa ni kumuomba Mungu, na cha kwanza ambacho nataka nikusisitize, kumekuwa na lawama sana kuhusu mama, sawa? Na mama yuko hapa, mama yako ndo kila kitu kwenye maisha, sawa? Mama hata akose nini atabaki kuwa mama yako, sawa? Inabidi sisi tunaenda hospitalini lakini tupate baraka kwa mama. Mama atuombee, tunaenda hospitalini mradi uweze kupata nguvu zaidi, sawa?
Sawa.
Hebu mwambie mama, muombe radhi kwa yale yote ambayo ametokea. Mama yako yuko hapa anakusikia, na ikifika wakati akombe pia dua.
Sawa. Mimi bwana nilo kwa sababu ndo mgonjwa. Na mimi niliongea mengi sana kutokana na maradhi. Na huwezi kujua mdujua mtu kisha kuwa unaumwa. Huwezi kujua mbaya wako nani. Kila mtu anamuona mbaya wako, si ndio? Lakini kama yale nilomtamkia mamangu yote mabaya, ambayo kwa upande wake yeye kama alikasirika, basi naomba yeye anisamee. Mimi ni mwanae na mimi nilotamka yale sio amri yangu, kutokana na maumivu niliyokuwa nayo mwilini na maradhi niliyokuwa nayo. Ndio maana nikawa naongea maneno ya tofauti tofauti. Nikawa namuhisi paka yeye mwenyewe mchawi na nini. Yote yale kutokana na manini maumivu. Kwa mimi ninachomuomba yeye anisamee, aninoshee roho ili kwa sababu nakokwenda huko naye nikafanikiwe.
Ndio. Mimi naamini huko unapoenda Mungu atafungua na utapona kabisa, sawa?
Haya, sawa.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Vipi hali?
Salama.
Mzima lakini.
Zima sina, ndio hivyo hivyo tu najikokota kokota.
Unajikongoja hivyo. Umemsikia mwanao, si ndio?
Nimemsikia mimi nipo radhi naye. Kama ameongea maneno basi mimi hata sikuyaweka moyoni, naona haya maneno ya ugonjwa tu. Lakini mimi namuombea dua Mwenyezi Mungu amuondolee maradhi na apokelewe kwa vizuri tu. Mimi niko radhi kabisa, wala sina kinyongo naye. Tena namuombea kila siku, mimi nasikitika. Mimi sina mtu mwingine tena. Yeye ndo nilikuwa namtegemea. Na yeye leo kutokea neno kama hili, hapa nilipo akili yangu yote kupotea. Mimi nimehangaika sehemu mbalimbali. Leo ni mimi niondoke na yeye aondoke, sina tena nataka kumwacha. Roho yangu kwani napendezewa? Nasikitika kila siku. Saa nyingine hata usingizi machoni unanipotea. Kwa kumwombea yeye Mwenyezi Mungu amuondolee maradhi na tuwe pamoja yeye na mimi. Basi
Basi tunaomba dua kidogo kwa ajili ya kumpeleka hospitali ndugu yangu.
namuombea dua tu. Mwenyezi Mungu amuondolee maradhi. Na mimi na maradhi kama haya unavyoniona hivi, natingishika tingishika tu. Sasa tena hapo pana uzima, lakini ndio hivyo hivyo.
Amna uzima.
Yeye mwenzangu mgonjwa na mimi mgonjwa, nilikuwa najitahidi hivyo hivyo kwenda magengeni kwenda, lakini sio kama nakwenda kwa kupendezewa. Sina mtu wa kunisaidia. Kwa hiyo namuombea dua tu, Mwenyezi Mungu amuondolee maradhi, tuwe pamoja yeye na mimi.
Ndio.
Basi.
Mtazamaji wa DTV, nadhani umemsikia mama hapa ameongea, na ndugu yangu Ramadhani hapa tunamchukua moja kwa moja kwa ajili tu ya kumpeleka hospitalini. Lakini tunashukuru wale wote ambao wako pamoja na sisi, kuna ndugu zake pia wamekuja hapa wapo, kwa hiyo tutaungana nao kwa pamoja, tutampeleka ndugu yetu Ramadhani. Kikubwa hasa ambao wanatutazama hapa kupitia DTV, tuongeze nguvu ya michango kwa sababu tunampeleka ndugu yetu hospitalini. Tunapompeleka hospitalini kuna gharama nyingi na nyingi na nyingi zaidi. Kwa hiyo tuongeze nguvu za michango bali tu tuweze kufanikisha akiwa hospitalini tusikose kulipa bili ya aina yoyote. Kwa hiyo endelea nami kupitia hapa hapa DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka, behind the camera niko na Adamu Hussein. Atambeba tuondoka naye.
Kwanza jana mama aliniuliza. Sasa tutapoenda huko hospitali Temeke, kama Temeke au kama atapelekwa Muhimbili, bwana huyo akiondoka pale sasa, unajua pale naandikwa bili. Sasa bwana huyo sisi tutampata wapi? Au sisi ndio mambo yenyewe kama hivi tunavyo.
Mimi nimesema nipo, yani mimi nipo, sawa? Yani mimi nipo kwenye simu kwa chochote utakuwa unanipigia tu simu. Tukifika hao watu ambao ambao wanamsimamia mgonjwa watakuwa wananiambia mimi kwa ripoti ya simu, kwa sababu mimi na mambo mengi. Kuna wagonjwa tena wengine atakiwa niende nikawaone. Kwa hiyo nikisimama kwa mmoja nitadili na mmoja tu, wengine bado pia wananitegemea. Sawa mamangu? Ndio maana nikataka mtu wa kusimamia. Sawa mama?
Na wao hivyo hivyo ndio walikuwa wananiulizia.
Mimi nipo kwa sababu hao wapo.
Nikasema ngojea kesho akija tutaongea naye.
Kwa hiyo hamna shida. Mawasiliano tu kujua bana kitu fulani kitu fulani kinatakiwa kilipiwe hivi na hivi na hivi, basi mimi nalipa. Sawa? Haya, sawa. Mtazamaji wa DTV, hapa tunajiandaa kwa ajili tu ya kumtoa ya Ramadhani ili tuweze tu kutoka hapa. Hebu toa hii. Shika nani?
Na cheti shikamoo kama.
Dawa inachete.
Ramadhani chukua cheti na dawa.
Sio kwa kuta nani mbwa mwezi mzima huko. Kwa tuitoe kabisa.
Kifuko kidogo hamna.
Kifuko cha
Nakutia umwachie.
Chukua.
Basi mfuko.
Upo.
kapata basi.
Mtia humo.
Mpe huo mfuko.
Chukua mtia kwanza kwenye mfuko hapo.
Upo.
Mama iko, mama utafunga basi mlango wake. Umempa kufuli ilikuwa?
Ule nimemgea wewe.
Umempa? Tayari kila kitu eh?
Mwenyewe sijui hata kufungia hata.
Haya.
Juma simu yake. Juma msaidie hapo kunyanyua.
Simu yake iko?
Sogea.
Shika hiyo.
Za leo?
Chukua sauti yake.
Nzima kwema?
Hebu chukua hiyo begi yangu. Tukitoka tutoke mazima.
Wamebana bana.
Hebu naomba nishikie begi yangu.
Ehe, ngo. Kwa tayari tuanze kubeba.
Na bebe.
Huyu asimame.
Mimi sisimami.
Hivi. Ehe. Au utabeba mwenyewe?
Ah, wasi tunaweza peke yake mpaka kule, msaidie huyo. Sasa kuniangusha.
Hawezi kukuangusha.
Huko ameweka kiti tena.
Sasa kwa usinipigie simu.
Mamae.
Saidia kidogo ninyanyue kile.